Huyu si Pedro. Yaani ilikuwa ni wazi kabisa yule sio Pedro ambaye ametengeneza, ni huyu msaidizi wake Abdul Ahmed Mo, yes, kwa sababu sio staili ya Pedro, yaani kiufundi sio staili kabisa ya Pedro.
Nani sasa ile? Abdulhamid Mwali. Lakini kwa mimi nilivyoona walilazimika kubadilika, hata ingekuwaje, kwa sababu timu ilikuwa haina mshambuliaji.
Yes, inawezekana kuwa hivyo, lakini Pedro kuna namna yake huwa analazimisha style yake ya of play iwe ni ya kimkakati zaidi, kujilinda, kuhakikisha kwamba anakuwa yeye ndio dominant kwenye sometimes ambayo inamgharimu pia. Lakini kwa mfano siku ya jana nilikuwa naona wanatumia pasi fupi, alafu kuna pasi ndefu wakati wa kushambulia, kitu ambacho ni kiliwapa uhuru Young Africans kwa nyakati tofauti tofauti, hata kutengeneza nafasi za kujilinda, kushikilia mchezo, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kutafuta mabao.
Yanga walikuwa kuna vitu viwili hapo. Kuna kuwasifu benchi la ufundi na setup walioingia nao mchezoni, lakini pia kuna ukweli ambao haupingiki. Tactical awareness ya Pamba ilikuwa iko chini sana. Yaani, sijui nikwambiaje.
Tutafika huko tukianza kwa Yanga kwanza, kwa sababu wamekuwa wakigaramika pia kwenye baadhi ya maeneo kutokana na style of play, kwa sababu kama mechi kama ile ya Mtibwa walicheza Dodoma, iliwagharimu style of play kiasi kikubwa sana, na hata watu wengi wakamnyoshea mkono mwalimu.
Mwalimu. Mimi na
Mwalimu yule ni mzuri, lakini ana baadhi ya changamoto.
Mimi kwangu changamoto nafikiri iliyowapa wakati mgumu Yanga mechi na Mtibwa ilikuwa sio mwalimu. Mimi kwangu uwanja ulikuwa mbaya.
Inawezekana pia uwanja kwamba no Chisano, tukibaki kwenye Yanga tu
Irene, nikupe mfano. Uwanja mzuri utakuruhusu Irene ucheze vizuri.
it's okay. Yani mimi sikatai mada ya uwanja kabisa, lakini hiyo haipaswi kuwa excuse ya timu kupoteza ama kusare mechi 4-3. Haipaswi kuwa excuse. Pedro bwana akitafutiwa msaidizi mzuri anaweza kushaurika. Unajua Nabi ni mtu ambaye ananyumbulika. Same to Gamondi. Yani kuna makocha huwa wananyumbulika. Hata kwenye maamuzi kuna nyakati unaona kabisa maamuzi anafanyika, anamtoa mtu ambaye ndo star. Ananyumbulika. Kuna nyakati ameshaingia nkani akaitafutia Yanga matokeo kwenye mechi ambayo unaweza kusema maile ya baki, nani ya baki, lakini mwalimu kabisa anaona kwa kila ambacho nakitengeneza hapa inabidi aingie mtu wa aina fulani ili atutafutie matokeo. Yanga pia kuna hiyo challenge ambayo inapitia kocha wao au wao wenyewe kwenye nafasi kama hizo. Kocha hanyumbuliki kabisa. Na wenyewe nahisi wameshalijua hilo. Na hata mimi kuna siku nimesema hapa, chanzo cha kumleta huyu Mwalimu wa Pedro, yani yeye tu aangalie ratiba zake.
Kivipi sasa?
Nasomea rada.
We.
Kwa nje ukiangalia, uwezi sana kwenye kazi yako kaletewa msaidizi alafu ukasema bado upo, kwa sababu hata wakati fulani Pedro anaaminika na mbinu zake. Hakuna shida, lakini amekuwa hanyumbuliki. What if game ikimkataa? What if ndo kuna excuses kama hizo za uwanja, kuna excuses kwamba timu imekuja ina ubora zaidi.
Sometimes wachezaji wake pia wanamwangusha.
Wachezaji wanakuangusha kutokana na kile ambacho una deliver kwao.
Kwa sababu gani unajua? Na mimi kwa nini na stick kwenye Young Africans tangu Young Africans imerudi, yani tangu Yanga imerudi hivi mpaka kuwa inatawala ligi kwa sasa na mpira wa Tanzania. Yanga hakuna kocha hata mmoja aliyewahi ku experience alicho experience huyo kocha wa sasa, kukutana na majeruhi ya wachezaji wako wote muhimu. Imagine mpaka jana timu inacheza haina mshambuliaji wa kati, na sio tu jana, kwenye mechi mfululizo zenye intensity kubwa, mwalimu unawakosa wachezaji saba muhimu kweli. Hakujawahi kutokea Yanga Afrika hii tangu imeanza kuja kutawala mpira tena, kuanzia kwenye safari ya Mohamed Nasreddine Nabi mpaka kocha wa mwisho Miloud Hamdi. Hakukuwahi kutokea kocha ameenda na Yanga msimu mmoja akapoteza kwa wakati mmoja wachezaji wake wote muhimu kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda mbele. Tena sasa hivi imekuwa ni vile tu Yanga wana wachezaji wengi ambao wana ubora. Imagine Asinki anapata nafasi ya kucheza. Wewe unafikiri Jobu angekuwa mzima angecheza wapi yule Asinki? Na sio huyo tu, sogea kwenye maeneo yote ya kina hao Dube, kina Depo, sijui kuna muda Pacome kakosekana, kuna muda Mudathiri naye alikosekana. Kwangu mimi kuna mchanganyiko wa vitu vingi.
Kwenye kuunderperform kwa Yanga kwenye mechi za hapa nyuma, na hata wao ulikuwa ukiwasikia wanasema au labda wachezaji wetu wamechoka, kwa sababu wachezaji wengine wanapata majeraha kwa sababu ya uchovu, wengine performance inashuka kwa sababu wanashindwa kwa ufanisi, uchovu umekuwa mkubwa. Mimi kwangu ninajiuliza kitu kimoja, ni issue ya fitness pia imeathirika kwa kiasi kikubwa au ni vipi? Kwa sababu haiwezekani timu nzima ghafla tu ionekane inaanza kuflop, halafu ni timu ambayo tumeiona imeanza msimu vizuri, iko juu na nini. Kwangu mimi nafikiri kuna shida nyingi ukiacha shida ya mwalimu, kwa sababu mwalimu huyu huyu alipokuja ndio mwalimu huyu alikuwa anatoa dozi za kuwafunga watu goli nyingi nyingi. Mimi siwezi kukuambia kuna mwalimu kacheza vizuri kwenye mechi kubwa kama huyu. Nitakupa mifano. Ana mechi amecheza na wale JS Kabylie Algeria, kuna mechi amecheza na Ahli ugenini, amecheza na Ahli hapa, amecheza na FAR Rabat ugenini, amecheza nao hapa. Ukiangalia game plan yake unamuona ni mwalimu wa daraja la juu sana. Alafu unaziona kabisa moment wachezaji wanamwangusha, game plan yake imeclick. Kwangu mimi nafikiri kama klabu imemletea msaidizi, labda ni kwa sababu waliona pia aina ya watu waliomzunguka hawakuwa wanamsaidia, kwa sababu hawakuwa wanaijua ligi kiivo na wachezaji wenyewe.
Alikuwepo kocha msaidizi pale lakini akaondoka. Akapata kibarua sehemu nyingine.
Yupo
Alikuwepo, alikuja naye. Alikuwa ni best, yeah.
aye
Alikuwa ni mzuri sana.
katika jopo la watu waliokuja nao wale mwanzo.
Sawa, kwa upande wa Pamba. Pamba nao walikuwa na changamoto zao. Worst. Yani mechi ambayo wenyewe walikuwa katika siku mbaya kazini na watu wengi wakawa wanauliza kwa nini mchezaji kama Zabona hajacheza na hakupewa nafasi kipindi cha kwanza, kulikuwa kuna utata gani pale? Lakini vitu kama hivyo vilikuwa vinajiri nyakati ambazo walikuwa wakiendelea kucheza katika mchezo ambao waliucheza vibaya kabisa kwenye mechi zao kwenye ligi kuu msimu huu.
Pamba jana hata wangewapa Messi na Ronaldo wakae mbele, Pamba angefungwa tu. Exactly.
Kwa nini?
Pamba hawakuwa na nidhamu ya kimbinu na sio sijui sina kesa ni wachezaji pase au na kocha anahusika kwenye ubovu wa Pamba jana. We haiwezekani unafungwa na timu ambayo inacheza haina mshambuliaji hata mmoja. Wewe unaona lineup imetoka ya Yanga, unaitazama unaona pale hawana hata striker mmoja naturally, hata mmoja hakuna. Halafu timu unayocheza nayo haina mshambuliaji asilia, wewe umeenda kutaka kushindana nayo kucheza nayo katikati ya kiwanja. Huo ni ukosefu wa nidhamu ya kimchezo. Yaani wewe unacheza na timu ambayo imejaza viungo wengi na wewe bado unang'ang'ana kwenda kukimbizana nayo katikati eti mshindane nguvu. Wewe utaweza kushindana nguvu na Yanga kwa quality gani uliokuwa nayo kwenye eneo la kiungo? Hiyo ya Kevin Nashon. Unajua kuna muda watu wanadanganyana kwa sababu mchezaji anacheza rafu anaonekana namba 6 mzuri. Mbona mechi ilimpalia akatolewa? Mpira ukitazama tu lineup ya mpinzani wako, kuna muda unaweza ukabadilisha game plan. Inawezekana wao walijiandaa wakajua Yanga watacheza hivi na hivi, lakini mmeiona lineup yao imetoka. Timu haina mshambuliaji. Kama mwalimu tu ukiwa mjanja unagundua hawa timu yao kama hamna mshambuliaji asilia hata mmoja, hii timu imejazwa viungo, manake wakishambulia tu hawa watakuja na wachezaji wasiopungua watano. Yaani viungo wote wanawajibika kusogea kuja kushambulia kwa sababu timu haina mshambuliaji. Kwa hiyo manake kila kiungo wa Yanga jana alikuwa na wajibu wa kuisaidia timu ifunge. Kasoro Damaro Kamara tu ambaye yeye ingetokea angefunga jana basi ingekuwa bahati, lakini system iliyokuwa inacheza jana Yanga ukitazama, Yanga wakishambulia tu unamuona Mudathiri kaenda mbele, tena anaingia katikati, Okello katikati, Pacome Zouzoua anatokea pembeni, yule Max Nzengeli anatokea pembeni, alafu Duke Abuya anakuja nyuma yao, wachezaji watano. Wewe unaenda kushindana na Yanga eti wacheze kwenye mid block. How? Timu ambayo haina mshambuliaji ukitaka kuidhibiti, tengeneza low block, kabia chini, hawezi kuja kucheza kwa sababu wao wakishakuja viungo wakutana na ukuta mkubwa nyuma, wao watakuwa wanatafuta magepu ya kutafuta nafasi wapokee mpira, wanampasia nani wa mwisho, timu inge struggle, Yanga inge struggle. Sasa wewe unaweza na Yanga imekujazia viungo lundo, viungo sita, wewe unang'ang'ana unaenda kutaka kushindana na Yanga katikati ya kiwanja. Ndio maana goli la kwanza na goli la pili walofungwa Pamba yote yanafanana. Yanafanana kwa nini? Sio kwa sababu waliotoa assist na kuwafunga ni watu wale wale, hapana.
Kinachofananisha ni matukio. Imagine Yanga goli la kwanza wanafunga, kipa anashambuliwa na wachezaji wawili, yani kipa Yona Amos anashambuliwa na Okello na Mudathiri Yahya Abbas. Goli la pili the same, Mudathiri na Okello wamefika kwenye box hao hapa, wako free. Yaani hata Okello angeamua kuwa mchoyo angeweza kumpunguza ule kipa na angefunga, lakini katafuta chaguo rahisi kumpasia Mudathiri apasie nyavu. Haiwezekani Irene, wachezaji hawa viungo wawili eti wanafika kwenye box lenu wako wengi kuliko idadi yenu nyinyi ya kukaba.
Yeah.
Ni uongo, maana yake nyinyi hamkuwa na nidhamu. Kwa hiyo hiyo Pamba hata ingepewa Messi na Ronaldo ndio washambuliaji wao jana, wasingetoboa.
Kulikuwa hakuna kitu.
Kulikuwa hakuna kitu, hawakuwa na game plan ambayo inaendana na Yanga walivyokuwa wanacheza. Yaani wachezaji wao walikuwa wanacheza kukamilisha tu dakika 90 ziishe, lakini sijui kama walikuwa wanakielewa kinachotakiwa kuchezwa. Hauwezi kucheza na timu ina viungo watupu na wewe unataka kwenda kushindana nao katikati. Tena ukiangalia unayecheza naye ana brilliance ya wachezaji wake wote, ana Pacome, ana Max, ana Duke, ana Mudathir, ana Okello. Wewe hao watu wote hao unawezaje kwenda kushindana nao eneo la midfield? Watakutanua pembeni kina nani, kina Max pamoja na Pacome, alafu watakufunga kupitia katikati kwa sababu wana namba nyingine inakuja kutokea hapo. Kuna Mudathir, kuna Okello, kuna Duke Abuya. Na ndio maana hata goli la tatu lililofungwa, imagine Max angeamua angetoa pasi, alikuwa ana option ya kumpasia Mudathir, alikuwa ana option ya kumpasia Pacome Zouzoua. Ni vile tu aliona kipa kashaniachia uwazi huu hapa kwenye impossible angle, akapasia hapo hapo akafunga. Lakini alikuwa na nafasi zingine za kupasia. Kwa hiyo haiwezekani eti hawa viungo wote walikuwa na nafasi Mudathir, Pacome ya kupasiwa kwenye goli la tatu, alafu Max kama kufunga mwenyewe. Yaani mpaka imetokea ile tukio, maana yake nyinyi wali wa outnumber, walikuwa na namba nzuri na wachezaji wao wako kwenye nafasi nzuri za kufunga kuliko nyinyi kuwazuia. Kwa hiyo mimi Pamba jana kwa walichokicheza walistahili kufungwa tu. Hawakuwa na namna. Hata wangepewa kocha awe Guardiola na pale ndo game plan inatumika ile, wangefungwa tu. Game plan ndo ilikuwa uchawi.
Labda angewabadilishia game plan. Sasa kocha aliondoka Yanga alikuwa anaitwa Felipe Pedro. Alipata dili hapo katikati, unaambiwa Ufaransa lilikuwa nono. Sasa tuendelea kufuatilia yuko wapi. Kwenye baadhi ya matukio ambayo uliyaona na hukutarajia kabisa. Mfano mimi nikiulizwa swali hili naweza nikaenda kwa Allan Okello. Amebadilika kwa muda mfupi sana. Ilifika sehemu watu wanamnyosha kidole, wanauliza usajili wake ulifanyikaje, mbona sio Starboy ambaye alikuwa akizungumziwa. Na kwa baadhi ya watu ambao walimtazama kwenye mechi za Uganda akiwa kwenye AFCON, wanaweza kusema mbona si yule wa AFCON, kwa sababu ni tofauti kabisa kwa nyakati fupi ambazo amecheza. Hakuridhisha watu kwa kiwango hicho, especially mashabiki wenyewe wa Young Africans, na jina lake kuwa kama limezimika. Jina ambalo lilitamba hapa katikati ni jina la Depu. Na amekuwa msaada mkubwa kwa Young Africans. Lakini mechi ya pili nafikiri au ya tatu, Starboy anaanza kuonyesha kwamba yeye jina hilo hakupewa kwa bahati mbaya.
Ana deserve kupewa credit kwa matokeo ya jana Allan Okello, lakini mimi ukiniuliza still ana vitu vingi anatakiwa kuprove, lakini watu wasitegemee mtu aje awake hapo hapo. Hiyo haitokei kwa wachezaji wote. Hata hao wachezaji wakubwa sio wote walienda kwenye timu hapo hapo kila kitu kikaklik. Hapana, kuna vingine vinachukua muda. Alafu mind you, huyo Okello ambaye alikuwa watu wanamuona haperform, sio kwamba alikuwa perform hachezi vizuri, ni alikuwa hafungi, ndio alichokuwa wanampima watu.
Sasa ukishafika Yanga bwana, kucheza sio swala lako tena.
Kufunga na kuassist. Sasa shida iliyopo,
Ukishafika Simba na Yanga she.
watu wanasahau kwamba mchezaji kama Allan Okello kabla ya yeye kufunga amezungukwa na kina nani? Na tujiulize tu swali kimpira, hivi kweli ulitegemea Allan Okello aje Yanga aje kuwa top scorer? Aslan, ndio maana Yanga walisajili mshambuliaji mwingine Depu. Yule Allan Okello mchango wake ni kwenye kuonyesha ni namna gani timu anaistabilize ikiwa inashambulia, impact yake ionekane. Je, anatengeneza nafasi?
Sasa.
Je, huyu mchezaji ikitokea nafasi anayo atafunga? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ukiviangalia, kwangu mimi Okello siwezi kumpima ubora wake yeye kwa kufunga. Mimi hiyo kwangu haiwezi kuwa kipimo. Mimi kwangu
Alikwambia usikiki anakudanganya sogea kidogo.
kipimo changu kwa Okello ni kumuona anatengeneza nafasi kama jana vile. Ukicheza kwenye eneo la kiungo kwa aina ya uchezaji wake Okello, yeye mpime na muhukumu kwa kutengeneza nafasi. Yes, alipokuja alikuwa hafanyi hivyo, lakini ulikuwa unamuona anataka kuathiri mchezo, lakini ilikuwa inashindikana.
Na sio kwa kupenda, yani mpira ulivyo sio chumvi ukitia kwenye mboga na kolea hapo hapo. Ni process, mpira ni mchakato, lazima uweze kukliki na wenzako na mwalimu na kila kitu. Lakini ni mchezaji ambaye kipaji anacho na kwenye moments kama za jana ana deserve kuwa nyota wa mchezo.
Saa 1 dakika 27 kwa majira ya Afrika Mashariki. Na uzuri Afrika Mashariki tunajua msimu unaofuata tutakuwa tuna AFCON kipindi cha sama pale. Na tutakuwa tuna wakati mzuri sana wa kujidai kwelikweli, kwa sababu tutakuwa tuna enjoy mambo ya AFCON kuanzia tarehe 16 Juni.